Mtazamaji wa Choice Sports TV, kauli za wahenga wanakuambia kwamba ukimwona mwenzako kanyolewa na wewe chako pia tia maji. Mnyama katia chake maji kaondoka na matokeo ya suluhu kwa maana ya 1-1.
Unasema mwenzako akinyolewa Sasa Simba hawajatia maji, wamenyolewa kavu.
chako tia maji. Wao wamenyolewa kavu.
Kavu tu.
Hawajatia maji.
Kiwembe pa pa lete pamba akasafisha kichwa, afu pamba pembe.
Na spidi kidogo.
Acha nicheke kwanza.
Simba ni muda mrefu sana hawajacheza.
Kacheza mambo ndio hivyo suluhu.
Na ndio Yaani hawa ndio maana nikasema kuna kazi moja wanawapa sana bodi ya ligi.
itegemea kuondoka na ushindi mnono.
Yaani bodi ya ligi wanapata dhambi ambao kwa mijitu haibebeki kiukweli. Kama unaweza kumpumzisha mtu mechi siku 10 anacheza kama mechi kamoja ya timu ya ovyo ovyo tu ya mtaani ambao B19, alafu kwenye ligi hajacheza hata mechi moja mpaka siku ya 10 ya 11, 11 anacheza tena na BS siku 4 mbele, anatoka na BS na Singida BS mechi yake inaahirishwa na nani? Na TRA. Kapumzika siku ngapi hizo siku? Si 4 tena mbele? Au sivyo? Hii draw ya nini? Hawa timu hawana.
Kwa Simba wanabebwa lakini hawabebeki.
Wanabebwa hawabebeki. Yaani hawa timu hawana. Kiukweli timu hawana. Na bodi ya ligi ndio shida wanaopata hii. Na watakwenda motoni ya bodi ya ligi kwa kuibeba Simba. Mapumziko yote na hapa Simba, lakini tazama draw za jana. Ujue Mungu anakusudia. Na ndio maana tumefungulia wengine leo.
Kwa bodi ya ligi wataenda motoni.
Tumefungulia pamoja na Irani, yani pamoja bodi ya ligi wote, bodi ya ligi wamefungulia. Hawa watu wakifungulia motoni. Bodi ya ligi hawana sababu hata moja hawa kwa kuibeba Simba. Na timu walioibeba haibebeki. Tazama kilichotokea jana, niambie jana wewe mtangazaji, wewe mwenyewe mpira unaojua, niambie jana kinatokea nini pale. Chali leo wote kimya. Yanga si mbovu, Yanga imedraw, si imeshuka. Wanajua tuna majeruhi wanane kwenye timu. Timu ikiwa na majeruhi zaidi ya wanane kikosi cha kwanza, hiyo ni kosti kubwa. Lakini wanashindwa kuongea ukweli, wanashindwa kutambua bodi ya ligi wanavyotupangia mechi pa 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 za karibu karibu, wanashindwa kuelewa hicho kitu, wanatutengenezea propaganda kwa Yanga timu mbovu. Yanga timu mbovu hii? Mbona Simba hajatufunga kama Yanga timu mbovu? Mbona Azam hajatufunga kama mbovu? Yaani sisi ni ambao Yanga wabovu, alafu hao wazima kutufunga wanashindwa. Tazama kilichotokea jana. Oh, mwenzao akinyolewa naye tia maji. Hao hawajatia maji, wamenyolewa kavu kavu. Wamepaguswa na pamba huko, damu zinawatoka nyekundu kichwani. Kavu kavu. Simba bwana, timu pale hakuna. Zaidi ya bodi ya ligi ya TFF kuwabeba tu basi. Pasipokuwa kuwabeba hawa kwenye ligi hawafiki popote, mimi nakwambia. Na ndio maana nikasema bodi ya ligi ya Tanzania akili zao kama bodi ya ligi ya Afrika wanafanana.
Bodi ya ligi ya Afrika ipo vipi?
Bodi ya ligi ya Afrika sio Motsepe hapo aibu watu weusi. Katika mtu ambaye watutia aibu watu weusi, haki ya Mungu, Motsepe namba 1 katika masuala ya michezo. Ulaya mzima leo tukana kwa sababu Motsepe. Wewe tushasahau mpaka mataifa Afrika imesha lini eti yao kombe la Morocco, wewe unawaelewa? Yaani wanavyotamani Motsepe kuipa kombe Morocco, ndivyo bodi ya ligi inavyotamani kuipa kombe Simba. Huo ndio ukweli. Kwenye ukweli tuongee ukweli.
Kwamba
wanavyotamani bodi ya ligi ya CAF na kiongozi wao ambao ni Karia Motsepe. Umesoma? Sio, umeelewa hapo? Karia Motsepe. Umeelewa? Nikisema Motsepe unamjua na Karia unamjua. Karia Motsepe anavyotamani kuipa kombe Morocco kinguvu, ndivyo bodi ya ligi ya Tanzania na Karia wao wanavyotamani kuipa kombe kilazima Simba.
Ile ndo hawabebeki.
Hawabebeki kaka, ule mzigo wa mavi Simba. Haki ya Mungu, Simba mzigo wa mavi. Jana ilikuwa ndio game yao ya kuchanua pale. Ya kusema oh, sasa tumebakisha pointi moja tunakanyaga. Mungu kawaona.
Kwa hiyo baada ya kupumzishwa kwa muda mrefu, bodi ya ligi baada ya kutazama mpira wamejisikiaje?
Nani jana? Bodi ya ligi? Mimi nahisi wamegombana ofisini wale. Sababu kuna wengine pale Yanga kimya kimya hawajionyeshi tu, lakini wapo mle ndani. Yaani wale wamegombana, na ukitaka kujua wamegombana viongozi wa Simba. Ilikuwaje? Na refa wa jana anachezesha mechi Simba na Pamba. Sikiliza, kwenye siku ya mahukumu ataulizwa kwa nini Simba kushinda. Utasikia Simba amenyuma penati, kwani Pamba hajanyuma goli? Pamba nao si walifanya kama wao, si limekataliwa? Simba wamezidiwa mpira, yaani Simba kimpira hakuna kitu. Sema maneno mengi na prapra, yaani wana kitu kimoja kinaitwa mwamko yani. Unajua mwamko? Washabiki wa Simba wana mwamko kwa sababu wana nini? Wana njaa ya kombe na wana njaa ya mafanikio, lakini usitake mafanikio kwa kubebwa, fanya kazi. Si mnaelewa vizuri ndugu mtangazaji?
Simba kufanya kazi hawawezi, wanahitaji kubebwa na bodi ya ligi pamoja na TFF yenyewe ambayo ikiongozwa na Motsepe Karia. Makeo Karia ndio Motsepe sasa hivi. Ake Mungu Karia ndio Motsepe. Live nakwambia.
Ushaunganisha.
Yaani Karia Motsepe, Motsepe Karia, tabia zao zinafanana. Umeelewa? Unavyoona bodi ya huyu bwana Karia inavyotamani kuipa kombe Simba kilazima, kuipangia Yanga mechi za dabodabo, madi Yanga wapate majeruhi wakwame, alafu hapo hapo unachukua wachezaji hao majeruhi unawapeleka timu ya taifa. Hii si useless kabisa.
Ni useless.
Haki ya Mungu hamna kitu, sio siri. Na ndio maana wachezaji wengi Ulaya wametukana Afrika, wametutia aibu. Motsepe kaitia aibu Afrika, bodi ya ligi inatia aibu Tanzania. Na hayo mashindano yanayokuja hayo tutakutana huko, utaona tu.
Lakini wanakwambia ni afadhali ya wao ambao wameweza kutekenya hata nyavu. Nyewe hamjatekenya hata nyavu yenyewe.
Kaka, mjini wamekwenda, kila wamekwenda na nguo ya juu, chini patupu. Yaani sisi kama tujaenda mjini, wao wameenda mjini, lakini wameenda nguo ya juu, chini patupu. Watoto wanawazomea mtaani, vikojozi Simba tuwatie moto. Jana wametiwa moto kweli. Niambie, kuna mshabiki wa Simba mechi ya jana jamuma aje, mimi nampa hela, Aje ajitokeze.
Wengi imewauma. Wakawa wanakimbizwa, wanafukuzana mabomu.
Nakwambia katika siku ambayo Simba mpaka jana wanafukuza na mabomu uwanjani, Simba roho zimewauma, sababu ndio mechi itakuwa washinde, watutambie.
Walikuwa wanajiuliza tumekaa siku zote hizo.
Wala yaani hawaamini, na ndio maana washabiki wa Simba wenyewe hata kama wakichukua kombe basi watajua tumechukua kwa kubebwa na bodi ya ligi wazi wazi, kwa sababu tazama mtazamo wa Yanga katika mechi zake anazopangiwa, alafu tazama Simba anavyopangiwa zile mechi. Umesoma? Simba anaweza kupumzika siku 5, 6, 8, 10. Mechi hii moja. Yanga tumecheza lini? Si jana? Juzi.
Juzi.
Tumepumzika jana na leo. Kesho Masaa 65, 72 hayafiki hayo.
Nacheza.
Yaani 72 hayafiki, tunacheza ndani ya masaa 65. Wana Yanga tunajua hilo. Sisi hatuchezi ndani ya masaa 72. Maana yake watupeleke haraka haraka wachezaji wetu waje kupata anjali. Najua wengine ndio haya maneno ya pwani hamyajui. Anjali maana yake majeruhi. Maana washaniuliza wengi, oh anjali nini? Anja, mnajua upishi tunakula kenge maji. Anjali majeruhi. Si umeelewa vizuri?
Kumbe.
Na ndio nia yao watuwekee majeruhi wengi tufeli mbele. Na tazama kinachopangwa. Majeruhi hao na jinsi wanavyopelekwa pelekwa, kuna dabi inakuja mwezi wa 4 hapa. Tazama katika karibu na dabi tutapangwa mechi ngapi za haraka haraka. Utaona kuniambia tu. Mimi ndo kichefuchefu mzee kuona mbele. Na nishaliona tayari. Kuna mfumo wanaopanga hawa mbele watukutanisha na Simba na dabi tukiwa na majeruhi zaidi ya 10. Na maana akija kucheza kikosi cha pili, washinde washangilie chooni.
Kumbe.
Ndio hiyo bodi ya ligi walipanga. Ila Mungu nayo yupo pamoja na sisi Yanga. Kwanza Mungu. Ndio maana tunasema kwanza, kwanza Mungu kwanza.
Ndio.
Sisi Yanga tulivyokuwa draw tulinyosha mikono juu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah Mungu. Katika matokeo ambayo mabaya kufungwa tu. Kama tumetoka draw tumetoka pointi moja, tunashukuru. Ila jirani ananicheka anambia mimi na msiba na yeye kesho anacheza, tunakuachia. Tazama kilichotokea sasa. Kwanza kipa lile hawana kipa lile. Katika makipa Simba walobugi na walokula hela za Mo kwa huyu kipa huyu. Sasa huyu na Kamara bora nani? Sema mwenyewe. Huyu golikipa wa Simba na Kamara bora nani?
Wanakwambia bunduki ilikuwa ndefu hata Kamara asingedaka ile.
Ah, wewe acha uongo wewe. Acha uongo wewe. Kipa afungwa goli hata mtani ufungulie shuti gani kali. Sema mpigaji alikuwa na akili, kajua kipa ile halina akili. Serious kabisa. Kwa kipa huyu wa Simba huyu, huyu hapa huyu ni bora mara 10 ya Kamara. Hadi kampita kipa JKT kwa sababu ya ule urefu tu na kwa sababu alipo hela nyingi katoka nje. Lakini kwa viwango huyu kipa huyu. Tazama goli alifungwa jana kwanza. Usije ukasema Thiago lilileta jana afungwa wewe utapata dhambi nini?
Kwa pale hamna kipa.
Hakuna kipa bwana, ongea kweli. Na kama kuna mwana Simba alifurahia ile goli aonyeshe kidole juu popote pale. Kama tumefungwa goli bahati mbaya.
Sasa sio kipa nani sote?
Nani? Ile shati.
Ni shati.
Ile shati ama kipa kaka.
Du.
Na ndio maana ile goli lilivyoingia bodi ya ligi kama unaona walikuwa wanalia ofisini.
Lakini mbunduki ulikuwa ni mrefu sana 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 ile goli ambalo ameshinda Clement Mzize kwa mechi dhidi ya TP Mazembe. Bonge la bunduki ndio kama lile.
Sasa Clement Mzize ile level nyingine kaka, ukiongea huko.
Na yule pia kapiga bunduki.
Yaani ukisema Clement Mzize sasa unamsema Luis Figo, Cristiano Ronaldo, umeona? Ndio unamsema Clement Mzize. Sasa usiongelee viwango na viwango. Yule dogo kapiga ule mpira Kwanza kusudio lake sio kama alikuwa anajua kipa anadaka, anatoa. Tazama mpira ulivyokwenda ule. Ile kipa jinsi ilivyojipinda pinda huu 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 mpaka ndani huu goli. Kuna kipa anafunga goli kipumbavu kama lile.
Pita hapa.
Kichwani afu mrefu. Unaona matairi ya haki ya Mungu. Kipa mrefu kafungwa kichwani hapo kwenye nywele. Mpira umepita hapa hapa pia ndani.
Hiyo inakuonyesha nini hiyo?
Hamna kitu, lile ni shati, na hii yote kwa sababu wanabebwa na bodi ya ligi na wabebeki. Tuongee ukweli, Simba wanabebwa ila hawabebeki.
Du.
Haki ya Mungu, jana ndio sehemu yao kutishikia Yanga, wamfunge Pamba alafu kumtaani tungechoka huko.
Mwisho wa siku
ungesikia tu halo.
Mwisho wa siku
tutawaacha bado moja, asemeni tena sasa.
Baada ya kucheka wanapigana.
Ndio fani ya Simba. Kwani Mangungu si alipigwa makofi taifa, mtu mzima na mtoto mdogo?
Yeah.
Kwa hiyo Simba kupigana ni fani yao. Ni jadi yao.
Ni jadi yao.
Kwanza katika timu ambayo ukitafuta hadi nidhamu ni ndogo Simba.
Nidhamu yao ndogo.
Ndogo sana, wana nidhamu. Na yote kwa sababu wanajua hata tukifanya ujinga wowote bodi ya ligi itatulinda. Mfano mdogo, Baka ameliwa na George Mpole, unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Kuna jambo wote umeisikia?
No.
Eh?
Kimya kingi.
Refa Yanga na Azam kataa penalti ya wazi dakika ya mwisho. Kuna hivyo katika sheria za FIFA, sheria 17 zinasema, kuna sheria inasema eti ikiwa dakika ya mwisho kama penalti ukatae.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hii sheria bodi ya ligi, maagizo, na refa huyu ndio anaitwa Chui, ana bodi, ana geji ya FIFA ambayo huyu alichezesha mechi na hisi kama ile ya Zanzibar. Huyu geji ya FIFA hana. Huyu ukimwona tu mechi ya Yanga na nahisi mechi ijayo kesho yupo huyu huyu.
Anachezesha.
Atachezesha. Wachungulia pena wamtoe kwa maneno yetu. Utamuona huyu refa. Kashatengwa maalum. Ndio maana ana kulaumiwa. Hata ukimwambia Motsepe amjui yule. Beji ya FIFA hana.
Atambuliki.
Atambuliki. Na ndio refa achezesha mechi ya Yanga. Mechi ya pili na kesho anaweza kachezesha ya tatu. Anakuja na maneno ya kubezeshwa na bodi ya ligi kama hao jamaa lazima tuwafelishe mwaka huu achukue kombe Simba, Yanga akachukua mara 4, Simba achukue mara 4, hadi tunakwenda mnatupangia pangia mara 4, mara 4. Kwa staili hiyo mpira Tanzania utakuwa ni mbovu milele.
Huko kwenye mpira kuwa mbovu ni kitu gani kifanyike mpira usiwe mbovu yani?
Kwanza Makonda afukuze bodi yote ya ligi atoe pale.
Kumbe?
Yote bodi ya ligi itoke. Kwa sababu Yanga tulivyopiga kelele wale waliotoka bodi ya ligi, walioingia kachagua nani?
Karia.
Sasa wewe unauliza tena Dingoka Engo Dibwela Engo.
Sasa mzizi wa fitna ni upi sasa?
Ng'oa wote, yani sio watatu, toa wote. Yaani pale wote.
Kwa bodi ya ligi.
Njoo na Motsepe wao yule Karia wote nje. Alafu ije bodi ya ligi haiambatani na Simba na Yanga. Yaani ya bodi ya ligi watu waliokwenda kusomea mpira, sio watu wanaotoka Simba na Yanga, nielewe.
Kwani
watu waliokwenda kusomea?
Kwani bodi ya ligi wapo Simba na Yanga pale?
We. Pale. Tena sasa ndio wamezidi wao. We.
Shabiki nje nje.
We. He. Ukitaka kujua bodi ya ligi kama pale hapo Simba wengi, kamuulize Kidau, anamsumbua bodi ya ligi. Sababu Kidau leo anazalilika kwa marefa wake anawatengeneza yeye, kwa sababu bodi ya ligi wana maagizo, anawapa marefa, uweni huyu mpeni huyu. Sema huyu anatakiwa kupewa nayo kwa sababu timu yake ni mbovu. Unajua Simba hajajigundua kama wabovu. Ila kwa sababu itoka draw na Yanga tu ndio akasema wao wazuri. Kwa hiyo jiulize hapo. Kutoka draw na Yanga wakatangaza na timu mzuri. Lakini ukiingia kiundani Simba finishing player hakuna.
Wanajua kunyumbulika.
Hakunyumbulika tu, yaani mfano ile Msenegali wao. Katishatisha, kumbe yule kama kisinda tu. Kama kisinda. Mimi nimemtazama mpira wake mechi kama 4 hivi. Ni mzuri, ana nguvu, ana skills, lakini naye wa kukimbia na mpira mpaka nje ya uwanja. Hamna kitu pale. Serious nakwambia.
Hamna kitu.
Hakuna kitu. Na kama ingekuwa na kitu hapo, tungeona jana wageni wanabadilisha mfumo wa mpira. Pamba jana ndio wamecheza mpira, Pamba jana wameshinda kama walivyoshinda Tabora. Alafu anasema eti Yanga wametukalia kooni, wametoa hela. Na nyie Tabora mwape bei gani? Kwani sisi tujui Tabora ka timu ya Delage? Tabora ni timu ya Delage. Sasa tunaijua muda mrefu. Shinikizo wewe Mzamiru katoka nyekundu mpaka mwenyewe anacheka, anajua anachokifanya. Katutolea wachezaji wawili ndani. Katoka Dube, katoka Mwenda. Si umeelewa?
Nakupata hapo.
Katoka na rafu ya mwisho ya kumfanyia nani ilikuwa nani yule? Ambao amepigwa nyekundu. Ni dhahiri kabisa.
Ndio.
Umesoma vizuri?
Nakupata hapo.
Aya, nini kingine kifanyike? Bodi ya ligi ndio inaharibu mpira Tanzania.
Kwa hiyo ndio mharibifu wa mpira. Matukio yote yanaweza kutokea
Yaani wewe kwa matukio yote viwanjani, naanza cha kwanza, viwanja vibovu Tanzania havikaguliwa bodi ya ligi?
Ni wao wenyewe.
Oh, ni wao. Ukija marefa wabovu wanachaguliwa na nani? Si bodi ya ligi hao? Ni wao wenyewe. Malanzimeni wabovu wanachagua nani?
Si wao.
Ni wao wenyewe. Kwa staili tunaona kabisa viashiria vya rushwa vipo ndani ya bodi ya ligi.